Kuzispot hizi entry, tushaje spot hizo stop hunt, tusha spot hizo SMS, tusha spot hizo order block. Hizo ni entry zote ambazo baadaye tutakuja kuziunganisha na tutazitumia pamoja kama ICT traders. Sasa nilikuwa nataka kuona kwamba niwaambie SMS mara nyingi tunaikuta kwenye nini? Kwenye SMS. Mara nyingi tunaikuta kwenye nini? Tunaikuta kwenye mwisho wa trend au mwanzo juu ya trend au chini ya trend, kwamba tunapo expect price imetembea sana nafanyaje? Inataka kubadilisha mwelekeo. SMS is equal to nini? Reversal. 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 Is equal to reversal. SMS is equal to nini? To reversal. To reverse. Lakini pia kuna hii ambayo ni stop hunt. Stop hunt yenyewe is equal to reversal or continuation. Kwa hiyo tunajifunza hizi ili tuone jinsi tutakavyoweza kuzitumia baadaye, ambao tukishaziunganisha kwa pamoja kwamba sasa hivi tuna trade reversal, stop hunt. Stop hunt. Is equal to continuation. Is equal to continuation. Continuation, continuation, oh, reverse. Reverse. Hapo si tunaona vizuri?
Eh, hapo na check hapo.
Reversal, continuation or reversal. Kwa tunataka kuangalia vitu fulani ambavyo hizi ni terms mbili ambazo tuliziona katika kozi yetu ambayo tumeanza nayo ambayo ni ICT. Sasa hivi tumeona SMS. SMS tuliona previous, pia stop hunt tumeshaona, lakini tunaangalia wapi zinatumika. Hii SMS mara nyingi inatumika kwenye ubadilishaji wa soko, ndio maana ikaitwa shift of market structure. Unakuta price imeshatembea umbali mrefu, umbali mrefu, price imeshatembea umbali mrefu, kwamba price imetembea umbali mrefu, imeanza labda hii kwenye uptrend hapa kumeanza low, low high, high low, high high, high low, high high, high low, high high. Up price inafanyaje? Inashindwa ku break hii previous high na inakuja ku break nini? Previous low na ku make new low low. Hii ni kwa uptrend. Hii ni kwa uptrend ambao tunaona kabisa zile inapokuja kufanyaje? Kutokea kitu kimoja ambacho kinaitwa SMS. SMS. Hii ni kwa uptrend. Tunaangalia tu kilichojifunza nyuma ili kwamba akuelewa tunaendelea na series gani lazima aone. Kwa hiyo leo tunaenda haraka haraka sana. Hii ni SMS. Hii ni nini? Ni SMS. Hizi episode tutakuwa tunaziachia hivi kwa mfululizo ili watu wapate kujifunza. SMS. Shift of market structure. Si ndio?
Ndio.
Inavyokuwa hivyo. Hiyo ni kwa downtrend ambao price tutakuja kuona hapa ilifanya SMS, lakini baada ya kufanya SMS ile SMS iwe valid. Ili SMS iwe valid lazima kuwe kuna kitu ambacho kinaitwa ni BOS, break of structure, ili price iweze kurudi ndani na ifanyaje?
Ielekee na nini? Na direction husika. Hii ni nini? Hii ni BMS. Hii ndo kuna nani zetu nyingi, ili tuweze kuwa tuone setup imekuwa valid, lazima tufanyaje? Tuwe tuna kitu ambacho kinaitwa BOS, break of structure. Break of structure ndo kama hivi. Kwa hiyo sasa kwa this time price kwa imeshaonyesha kitu kama hichi, tutategemea price yetu ifanyaje? Irudi humu ndani. Kuna area of liquidity ambayo ni irudi either hapa, kama kuna order block ambayo ni nzuri hapa, ni mitigated order block, inaweza ikarudi hapa, inaweza ikarudi hapa, au hii price kama yenyewe inaweza ikafanyaje? Ikaja ikamanipulate hapa, ikafanya stop hunt hapa, na ikaja hapa katika order block ya kwanza, kwa sababu tunaona hiyo price haikugusa hapo. Ilivyofanya SMS pia haikugusa hapo, lakini kama utakuta kuna order block ambayo ni valid hapa, na yenyewe unaweza ukaitrade. Kwa hiyo unakuwa unaangalia toka ilipofanya BMS, price tunategemea irudi huku ndani. Kwa hiyo eneo zima hili ni area of liquidity, kwamba tunategemea price ije ifanye mabadiliko humu, kwa sababu price itakapofika kwenye area of liquidity hatuwezi kufanya maamuzi, tutaangalia confirmation ambazo zitakuwa pale, baadaye tutakuja kuziona huko mbeleni. Kwa sasa kwa kuwa imeshafanya SMS na BMS, tutategemea price irudi humu hapa au humu. Mara nyingi mimi napenda kuisubiria hapa kwa sababu liquidation zote zinakuwa zimeisha. Kwa hiyo ikishafika hapa, kama kuna order block ni nzuri, mara nyingi inakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa ku pull back. Au saa nyingine unaweza kukuta kipindi price inapokuwa inafanya hichi kitendo, ilifanya kitu kimoja, ilitengeneza wick ambayo ilikuja ikagusa mpaka hii order block ya hii previous high. Kwa hiyo hii order block unakuta price nyingine inaishia hapa. Kwa sababu gani? Inakuwa imesha consume liquidity katika hii order block. Kwa hiyo market maker hawana chochote cha kufanyaje? Chochote cha kufanyaje? Cha kufuata huku, kwa sababu wameshachukua liquidity zote na sasa wameshashuka chini. Kwa hiyo watachokifanya, kwa kuwa price imesha break hapa, kuna hao hapa ambao waliingia kwenye breakout hapa wakaendelea kusell market. Sasa market maker tunachokuja kufanya nini? Kuna wengine hawa hapa ambao walibuy hapa wakaenda huku juu. Sasa unakuta wengine hawajafanyaje, hawajafanya break even, bado hapo wameweka stop loss zao, sijui hapa, sijui wameziweka hapa katikati. Kwa hiyo wanazichukua wote. Kwa cheki, huyu alibuy hapa amechukuliwa, akasell, akaachiwa, akaendelea kupata hela, akasaidia kuchukua tena wengine ambao walibuy hapa. Kwa price imefanya stop hunt hapa, na price inaweza ikageuka ikaja ikachukua liquidity ambayo iliachwa hapa. Kama kuna wick ambayo yote inaonyeshaje, kuna wick yote ambayo ilifanyaje, iligusa hii area hapa previous. Lakini kama hamna wick, basi na hii inaweza ikachukuliwa, walio sell hapa na walio sell hapa wote watakuja kufanyaje, kuchukuliwa, ndo price iende katika mwelekeo sahihi. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kuspot hizi vitu. Kwa hiyo mimi nakushauri kwenye soko bora ukawa mtulivu sana kuliko mtu wa kufanya maamuzi, kwa sababu unaweza kufanya maamuzi kwa sababu unajua hizo SMS, BMS, unajua hizo stop hunt, lakini na bado ukapigwa tu vile vile. Kwa hiyo it's better ukatulia tukajua jinsi gani tunafanya hizo kazi. Sasa hivi bado hatujaanza kuzifanyia kazi. Sasa hivi tunaziona, tunafanyaje? Tunazispot jinsi zinavyotokea kwenye chart na jinsi zinavyo anatomy yake behind ikoje. Kwa hiyo tumeshaona. Kwa hiyo hiyo ni SMS inapotokea, kwamba mara nyingi inakuwa katika ubadilishaji wa nini? Wa soko. Ubadilishaji wa nini? Wa soko. Lakini hizi stop hunt mara nyingi zinatumika katika nini? Katika continuation entry au katika reversal. Kwa hiyo tutakuwa tujue kitu kama hicho. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi let's niwaoneshe kitu kimoja. Hiyo ni SMS. Kwa tunaweka previous lesson tuone watu walifanyaje. Walivyofanyaje? Tulivyo discuss hicho kitu. Kwa hiyo tukianza labda hii tunatumia uptrend kwa sababu hii screen yangu. Uptrend kwa sababu vice versa is true. Labda hii hapa low high, high low, high higher, high low, high higher, high low, higher higher, high low, higher high.
Price sasa inachokifanya hapa, ina manipulate hii previous high hapa, inawadanganya kama wanafanyaje, inawadanganya kama wana buy. Sasa ime manipulate hapa pap, na mara nyingi inaweza isiende mbali, ikarudi ikaja ikapiga na hawa ambao walibuy pap, alafu ndo price ikarudi hapa pap kwenye order block ambayo ilitengenezwa hapa before hiyo move, alafu price ndio ikafanyaje, ika drop all the way down, all the way down ku clear liquidity ambazo zipo chini, hizo liquidity pool sijui nini. Kwa hiyo kuna structure kama hii hapa tunaweza tukakutana nao kwenye market, kwamba price ikiwa na move kwa nini, kwa series of nini, of low high high low high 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 low high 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 low high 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 low high high hivyo. Kwa tunaweza tukaona tu stop hunt yenyewe ilikuwa inatokea katika previous high, kwa sababu tunasema stop price stop hunting nini? Stop hunt ni movement ambayo inafanyika katika market ku neutralize liquidity, kwamba buyers wamepigwa na sellers wamepigwa, kwa sababu tukianza price inapofanya, kwa sababu ndo naambiwa market is a game of liquidity. Price ilianza hapa low, ikaja price ikaja hapa high, unaona, ikarudi ikatengeneza high, ikaingia ndani ikachukua liquidity, ikapanda juu tena, kwa hiyo ikaja ika break hii previous high, unaona, na watu wakawaambia kama ina nini, ina buy. Kwa watu walichukua breakout hapa na wakaweka stop loss zao wakaziweka hapa chini, umeelewa? Kwa price ilivyoenda juu ikaja ikawapiga tena, ambao walifanyaje? Walibuy katika hii breakout ya hii previous high. Stop loss zao mara nyingi wanaziweka hapa chini. Kwa unaona price ikaja ikamanipulate, ikachukua order block hapa ambayo ilikuwa katika maeneo haya na ikafanyaje? Ikaja ika break tena, ikawadanganya tena. Kwa tunachojua market is a series of nini, of liquidity. Sasa kikubwa ni kujua unajiposition wapi. Kwa ndo maana nimeanza hii ni stop hunt. Hii ni structure ya stop hunt ambayo tunaona nini imetumika kama reversal hapa. Imetumika kama nini? Kama reversal hapa. Unaona? Kama reversal. Unaona? Kama reversal. Hii ni stop hunt hapa. Stop hunt. Stop hunt. Na price imechukua liquidity hapo juu na imefanyaje? Ime drop all the way down, all the way, all the way down. Kuna lazima utakuta kuna order block ambayo ilikuwa hapo juu. Order block ambayo ilikuwa hapa juu. Kwa price imefika pale ikafanyaje? Watu walikuwepo hapa wanategemea kwamba kuna aka mstari, kwa sababu inaonyesha point, imeunganisha point mbili kwamba itakuwa ni resistance, wafike wasell. Wameweka hapa nani, wameweka sell limit order zao hapa. Kwa price ilivyofika hapo kweli ilitouch, ika activate order zao, ika break. Kuna ambao waliweka buy stop hapa juu ya hii previous high kwamba ikifika price hapa iki break wanachukua kwenye to the breakout, wanajitaga wao retail traders wanajiita kwamba tunachukua kwenye breakout level. Kwa hapa kumbuka kuna activated sellers order ambao wali activate walijua hii imeshakuwa ni resistance, itakija hapa itafanyaje? Itatengeneza resistance ishuke. Wale wa resistance na support. Yaani sisi tumeshapigaga makila kitu, yani makila kitu tushapigaga. Lakini tutajua the way tunatakiwa tujiposition wapi, hatujalishi tumejifunza vitu vingapi, lakini tunatakiwa tulichape soko. Kwa hapa wameweka sell limit, wamechukulia order zao, na ambao waliweka buy stop hapa zimechukuliwa order zao na ikawadanganya. Hawa wakaendelea kuhold loss, labda kuna ambao hold loss wajinga wajinga wanaamini itageuka. It's okay. Stop loss zao mara nyingi wanaziwekaga hapa chini hapa. Hapa chini ya kuna candle unakuta labda ambao ni order block hapa, unakuta wameweka chini ya hii candle hapa. Kwa pesa unacheka price ilivyofika hapa juu imewadanganya kama ina buy. Ikaja ikachukua stop loss zao kubuy, na wa sellers stop loss zao walikuwa wameweka juu ya hii level hapa. Kwa hiyo unaona price imeshachukua stop loss za sellers na pia imeshakuja kuchukua stop loss za buyers. Ikaja ikamanipulate tena hii low hapa. Ndio ikarudi ikafanyaje? Ikachukua order block ikashuka chini. Kwa hiyo unatakiwa ujue jinsi ya kujiposition. Hivi mambo unatakiwa ujue jinsi ya kujiposition. La sivyo utajikuta kila unapoweka order unapigwa na uelewi.
Hapo mbele tutakuja kuona kitu kinaitwa market structure. Market structure kidogo ndio itatusaidia wapi tunatakiwa tuelekee. Kwa hiyo nilikuwa naangalia previous lesson tuliona ni nini, kwa hiyo tumeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba tuendelee na nini? Let us dive into chart, check what next, what next, then tutafanyaje? Tuendelee. Tuanze. Tuna mfano mmoja hapa. Price ilikuwa inashuka kwenye series of high low, low high na low low. Ilikuwa kwenye downtrend moja kwa moja. Kwa hiyo price ilipofika hapa ilitengeneza manjegeka fulani ambayo ilitengeneza kama previous high hii hapa. Umeelewa? Previous high hapa. Tunaangalia sasa market ilivyokuja kufanya nini? Manipulation. Manipulation na previous order block. Kwa hiyo tunaangalia wapi ili manipulate na wapi ilifanya kazi. Kwa hiyo kuna previous high ambayo tuliona ni hii hapa. Of the day ilikuwa previous of the day. Hii hapa. Umeelewa? Hii hapa. Price ilikuja ikafanyaje? Ika manipulate. Alafu ikafanya ika drop all the way down. Down, na sasa hivi imekuja kuchukua entry na hapo wakati wa kusell, kwa sababu ndio nakwambia bora ukawa ni mtu wa kusubiri. So unaona kuna hiyo high hapo. Hizi mpaka wewe unajua ndio utajua jinsi ya kuzitrade, la sivyo utachemka babako. Utachemka babako. Hizi za wachache hizi. Hizi za wachache mtu wangu. Hizi za wachache hizi. Yeah. Hii ni stop hunt ambayo imetumika kama continuation entry kwa sababu tulikuwa kwenye downtrend, series of low high na low low. Kwa hiyo price imefanya nini? Ilifanya stop hunt kwamba price ilivyokuja kuwa ina nini inashuka huko chini, ilikuja ikatengeneza ka previous high hapa, ka high of the day. Kwa price inaangalia ilivyokuja hapa, tegemea price ishie hapa, kuna hiyo order block hii, alafu ndo fanyaje ishuke. Price ilifanyaje? Ili manipulate. Ili manipulate. Ngoja let me show you. Price ili manipulate. Price ili manipulate. I say ukiwa mjini shughuli, sometimes we don't have time. Kwa hiyo tunafanya tu, tupo town na tunafanya tuwazi. Ndio unasikia kelele nyingi sana. Kelele ni nyingi sana au kawaida?
Yeah.
Ha?
Hamna, sio sana.
Kawaida.
Kawaida.
Tunaelewana lakini. Yeah, hapa.
Tunaelewana.
Stop hunt ilitokea maeneo haya hapa. Ngoja najua nilikuwa nataka nione stop hunt. Sijui kama umeona stop hunt ilipotokea hapo. Umeona stop hunt hapo?
Eh, huo nimeiona.
Alafu mara nyingi stop hunt ambazo hazionekani na watu wengi ndo zina play out.
Yeah, nimeicheki.
Yaani stop hunt ambazo hazi play out. Aka kote nika move ka stop hunt haka. Aka move kote nika stop hunt. Aka price ikafanya stop hunt hapa na price sasa hivi sasa ilichokifanya ilikuja ikafanya BMS. Naambia ili stop hunt iwe valid. Ili stop hunt iwe valid. Hey guys, tuendelee. Nyambeta.
Kuna chepe ziko kama ngapi? Sijui nane.
Nyambeta. Price tunaangalia price ilivyokuwa inarudi huku ndani sasa. Ilianza na low, High, high, low.
Sasa hivi nashuka.
Tukategemea price ifanye, tumeshaona price imefanya stop hunt hapo. Hapo. Ameshanipa. Ameshanipa. Hiyo zingine atalipa. Tushaona stop hunt, tushakuja kuona BMS tu stop hunt ikawa valid. Na hapa sasa hivi tunaona stop hunt sasa price ina return to the order block. Kuna order block ambayo ilikuwa ni valid, hii hapa tumeshaichora kama unavyoona. Tutavomark order block ndio hivyo. So kama price ikiingia kuna order block, basi unafanyaje? Unatakiwa ufanye reaction? Hapana. Unatakiwa usubirie upate mfumo, kwa sababu mfumo unakuja kutengenezwa ni hii hapa. Kuna BMS na price mfanyaje? Mrudi ndani kuna nini? Kuna order block. Kwa hiyo unaje kujikuta hata risk yako ni ndogo. Ni ndogo. Kwa hiyo unakuta sisi wengine ambao tulisubiri price rudi kuna hii hapa order block. Umeona? Kuna hii hapa order block. Sorry guys, kelele ni nyingi. Tuna expect price fanyaje? Price ishuke chini. Ishuke chini kuanzia hapa. Hapa, i break hapa, kama inaweza karudi ndani ichukue entry. Ifanyaje? Endelee na mwelekeo wake moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo tu. Hiyo ni stop hunt tumeona leo. Yes guys, hiyo ni stop hunt. Hiyo ni stop hunt, hiyo ni stop hunt ndio inapokuwa hivyo guys. Ukiona hii ni stop hunt ndio inapokuwa hivyo.